Ni aje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, mambo ni moto, mambo ni mazito.
Mambo ni mengi.
Sasa baada ya kuwa Lukamba ameona kwamba Shumimi anashirikiana sana na Mange Kimambi kutaka kuniaibisha, amemwomba msamaha Shumimi Lukamba.
Sawa. Sawa.
Akamwomba msamaha Shumimi kwamba bwana Shumimi, ni kweli mimi na mzazi mwenzangu hatuna mahusiano yoyote na wala hamna mtu ambaye anamtaka mwenzake.
Sawa.
Kila mtu yuko na mahusiano yake, sijui nini nini nini. Na Shumimi akaja akamwambia sawa, lakini mwambie Juma Lokole na Dida kwamba wewe ndo unaning'ang'ania mimi na sio mimi na kung'ang'ania wewe, na ukibisha voice na zitoa.
Sio mimi. Toa voice note. Okay.
Sasa Lukamba akachezwa machale kwamba huyu anayempa kichwa ni nani?
Sawa.
Akagundua huyu anapewa kichwa na Mange Kimambi.
Sawa.
Sasa akasema wacha ni dili na Mange Kimambi.
Okay.
Akatoa siri moja kubwa ambayo watu tulikuwa tuifahamu kwamba Mange Kimambi bwana aishaga mfata Lukamba na akamuomba ampe hela afunguke mazito kuhusu yeye mwenyewe pamoja na Wasafi
Sawa. Okay. Sawa.
bila kusema no comment.
Yaani kwamba vipi Diamond yuko hivi na hivi, hilo no comment. Isiwepo. Tutakacho kuulizwa, inasemekana yuko hivi na hivi, Zari na Mondi ashaye kumlilia Zari na wewe ulikuwepo kama shahidi kabisa. Hiyo siku niliona. Yaani maana yake usiseme no comment kwa hilo sisi.
No comment. Au useme hapana kwa maelezo.
Kwamba hapana. Hiyo siku bana ilikuwa hivi na hivi na hivi. Yaani wajue kitu na sio kwamba kwa hilo no comment. Inasemekana ushaye kupigwa na Shumimi, hapana. Sina la kuongea hapo. Hayo Mange hataki, anakupa pesa kunaitumikia ipasavyo.
Unaitumikia. Sasa Lukamba akaja akasema hivi, kuna app fulani eti inipe 800,000 nitoe habari za Wasafi.
Sawa?
Kuna app fulani eti inipe 800,000 nitoe habari za Wasafi. Akacheka.
Sawa.
Akasema mie nalipwa pesa ndefu sana, nimesafiri sana, yaani Marekani naijua kama naenda Mbagala, tena nasafiri business class, habari hakuna.
Sawa.
Alikuwa anafurahisha genge tu, no news here.
Okay. Kwamba sitoi habari.
Kwamba anasema habari sito, nalipo pesa ndefu,
Marekani kama Mbagala kwangu.
Marekani kama Mbagala kwangu,
Tena safiri first, business class.
business class.
Sawa?
Lukamba akaendelea akasema, msifanywe wajinga, mbona yeye hatoagi posti zake kwamba yeye ni msafi sana,
Hana machafu.
hana machafu.
Okay? Na Lukamba alienda mbali mpaka akatoa na zile hizo chats walizo walipost ambao ilikuwa ni WhatsApp, walimcheki wakamwambia kwamba
Na alijaribu kutoa mambo mazito sana, lakini yote tutawapatia jamani.
okay.
Sasa huyu hapa akaja akasema, huyu Lukamba hamjui Mange Kimambi huyu, subiri amwamshie popo atajuta.
Okay, kwamba umejichanganya. Mange anaongea. Unajua watu wengi wanamuogopa sana Mange Kimambi.
Kwa hiyo anakuwa na taarifa ya star yeyote.
Kwa hiyo maana yake afu yani hicho kitu ndio kinachopelekea watu kuwa wanamuogopa kwamba wale watu wanasema kwamba wewe haumjui huyu mtu, huyu ni hatari huyu. Unajua yani zile unajua mtu ashajitengenezea ka empire yake kwamba hivi anaogopeka sana. Ndio maana anasema wewe humjui wewe mdada wewe, utaibika wewe. Wewe unamjua Mange Kimambi, unamkosoa. Unamkosoa Mange. Atakuaibisha hatari mno.
Huyu mwingine anasema kwamba hapa umepata mtu wa kutoa habari, huyo kiumbe hakuachi, sio Profesa J huyo au Mondi kama atakuacha.
Kama hata kuacha salama. Hata kuacha salama. Atatoa habari za kutosha za kwako.
Sasa kwamba ndio mjue Wasafi inawatesa sana watu, wanataka kujua habari zake.
Kwa nataka funguke vyote, yani nini Wasafi ikoje, labda mikataba yako ikoje, labda si ndio hivyo, yani ajue yani kwa hiyo wewe hapo unaishishije, au Mama Dangote nasikia gani waga anafanyaga hivi yani kwa sababu unajua akipata mtu wa Wasafi mmoja wapo Maswali yote ambayo yanahusiana na mambo ya Wasafi ataulizwa yeye yule.
Unalipwa shilingi ngapi?
Kwa vipi nasemekana kwamba Madangote pia yuko hivi na hivi, wewe unasemaje? Ah, Madangote bana tunaishi naye fresh. Inasemekana yani manake yote atoe za ndani kabisa.
Sasa manake kwa kifupi sasa umejaribu hapo kuelezea maswali tofauti tofauti ambayo ataulizwa, alafu na mkataba ulikuwa ni aseme aziseme no comment, alafu 800,000.
Alafu 800,000.
Sasa mimi nikawa nimejiuliza, manake unajua 800,000 inaweza kumfukuzisha kibarua.
Yeah, unatoka kazini kwa hela ndogo sana. Utoe siri za, yani unajua ndo zile unaposema kwamba tamaa zile ndogo ndogo za kuja kuharibia maisha yako yote, kwa sababu 800,000 utoe
Nasikia Diamond ana nyoka kubwa mle ndani ya of course, kwa sababu no comment.
ya huaga no comment, hapana. Kulikuwa kuna mjusi tu, kwaga ni mjusi mmoja kwaga hivyo, sasa huyo jamaa alipitaga hivi. Yaani kwa hiyo maana yake akija anajikuta anaanza kutoa siri sasa, kwa dogo dogo ametusaliti, sio? Unaweza kufungwa kwa dogo ametusaliti, unaweza kufungwa na ukawekwa ndani au kwa kukosa kazi, mambo yakawa kama yale, kwa sababu ya hela ndogo tu kama 800,000.
Ya mwingine akaja akasema tatizo hamja shtuka, Mange Kimambi katumia trick, kaona akienda na gia ya kuwataki watu wa Wasafi na kueleza kuwa anayetaka kuona na kuelekeza kuwa anayetaka kuona kitu fulani a download app yake. Si anajua Wasafi na watu wengi wanaofuatilia, kwa hiyo itakuwa rahisi sana kwake kupata wateja watakao download app yake, hata kama ni ya kweli au sio kweli, tayari yeye atakuwa kashaingiza hela.
Sawa?
Umeelewa?
Kwamba yeye anajua kwamba akisema kwamba nani hata Lukamba afunguka madudu yote ya Wasafi, habari kwa Mange hapo, maana yake watu wengi wataenda ku download hiyo app yake, kwa sababu wanajua kwamba Lukamba sababu anatembeaga na Mondi. Aanika madudu ya Mondi na Wasafi kiujumla. Anapokuwa anafanya naye kazi au anapotoka ziara, anapokuwa anaenda naye ziara. Kwa maana yake hicho kitu watu wengi watamshadadia, waseme kweli tukasikilize. Kumbe yeye anapata pesa.
Kosa kwamba Idi Amini alikusahau tu kukutupa kwenye bwawa la mamba. Mwingine akaja akasema kwamba huyu anajua Marekani ya wapi ambako hata watu hawamjui. Anasema hawamjui huko hadi akichezea kabali la kwamba hadi alichezea kabali la ngumi mbwa huyu. Kwamba eti anajulikana Marekani ya wapi ambapo sasa tumeshazunguka Marekani inajua kama Mbagala.
Lukamba. Lakini yani maana yake yani inawezekana
Anasema alipoitolea sasa mfano wake ndo kidogo ndio shida.
kidogo watu nitautata, lakini sawa,
Kwa sasa kama Mbagala unaweza ukafika Lukamba watu akakukaba kabali hamna. Ufahamu.
wanakufahamu Lukamba huyo. Labda anasema tu anafahamu mji, anafahamu mimi, lakini nimetembea sana, napapata pata, yani kifupi na tembea mwenyewe.
Tembea tembea.